CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA imetoa mafunzo kwa washauri wa kodi kuhusu mabadiliko ya sheria ya kodi. Akifungua mafunzo hayo, Kamishna wa Idara ya Kodi za Ndani kutoka Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA, CPA Ali Adinani Hamadi amesema washauri wa kodi wana mchango mkubwa wa kufikisha sheria ya kodi kwa wafanyabiashara.
Washauri wa kodi mna nafasi muhimu kabisa katika kufikisha haya mabadiliko ambayo tunakusudia yafike kwa wafanyabiashara na kwa wananchi kwa ujumla. Tunajua roli yenu kwamba nyinyi mpo katikati baina yetu sisi na walipa kodi. Sasa walipa kodi ni wengi na sisi kama sisi ZRA hatuwezi kuwafikia walipa kodi wote kwa pamoja. Tunajitahidi, tunazungumza kwenye vyombo vya habari, tunazungumza kwenye magazeti, vipeperushi, lakini tunaamini nyinyi mna mchango mkubwa kwa sababu kila mmoja kati yenu hapo ana wateja wa kutosha. Kwa hiyo kwa nyie tu mlokuwemo humu tunajua tumekava sehemu kubwa sana ya walipa kodi, na tunaamini mabadiliko haya ambayo mtaelezewa baada ya muda mfupi, basi na nyinyi mtayachukua ili muyafikishe, yasibaki kwenu nyie, kwa sababu lengo sio kubaki kwenu nyie. Nyie muyaelewe, lakini na nyie muyapeleke sehemu nyingine. Tumekuwa tukipata malalamiko saa nyingine kwa walipa kodi, baadhi ya walipa kodi. Kama mwaka jana nakumbuka tulikutana na walipa kodi, katika malalamiko yao wakasema, sisi hatujui. Tukawauliza, kwa nyie hamna washauri? Tunao. Sasa inaonekana kuna baadhi yetu hatuwafikishii yale ambayo tumeyapata sisi. Kama tulivyokaa na nyinyi, basi na nyinyi mkae na mtajua mkae na nani, kama ni wahasibu au madirectors au wafanyakazi wa kawaida, basi muwape. Changes zenyewe sio nyingi, sio nyingi. Kwa hiyo ni matumaini yetu lililotokea mwaka jana kwa baadhi ya walipa kodi kuto kupata taaluma hii, mwaka huu halitatokea. Na mlipa kodi ambaye atakuja kutuambia hajapata mabadiliko haya, tutamuuliza kwani wewe tax consultant wako nani? Alafu na sisi tuna listi yetu tunakuja kuangalia huyu si alikuwepo. Kwa hiyo tutaulizana, jamani, vipi taarifa mbona haijafika? Lakini naamini kwa 100% itafika. Walipa kodi wengine saa nyingine nao inawezekana wamefikishiwa, lakini tu naye anataka kujitetea kwamba hajafikishiwa, lakini tunaamini taarifa itafika.
Hapa Abdul Abdallah Hamisi, mkurugenzi wa kampuni ya ushauri wa kodi kwa wafanyabiashara, anasema moja ya bidhaa zilizoongezwa kodi ni bidhaa ya shisha.
Mabadiliko ni mazuri ambayo yanakwenda na misingi ya kodi ambayo kunapokuwa na pengine tatizo kodi, sheria za kodi zinatumika pia katika kuweza kupunguza hilo tatizo. Kwa mfano kama kuongeza kodi nyingi ili kuweza kuwa discourage watu kuweza kutumia bidhaa kama hizo. Kwa mfano tumeona matumizi ya shisha ambayo ni tatizo sasa kwa jamii, mpaka watoto ambazo wanayatumia kwa sasa. Kwa hiyo yameongezewa kodi, hii itasababisha pia na utumiaji mdogo kwa wao, kwa sababu bei zikiongezeka ndio itasababisha wao wapunguze matumizi ya kodi. Bei ya shisha ambayo ni kodi ambayo imeongezeka ni kwa sasa itakuwa wanalipia 6,000 kwa shisha moja. Hii ni kodi, sio bei ya shisha. Bei ya shisha tena, anayeuza shisha yeye ndo atajua ameongezewa kodi kiasi gani na atazidisha bei yake kwa kiasi gani. Lakini tunavyojua ile purchasing power, kama bidhaa imeongezeka bei, kwa hiyo purchasing power yake itakuwa ni ndogo. Kwa hiyo kama purchasing power ikiwa ni ndogo, Utumiaji wa shisha kwa vijana pia utakuwa ni mdogo. Kwa hiyo hilo ndio ongezeko ambalo haina kiwango, kwa sababu ni kama sigara, hata mtoto anaweza kavuta, kwa sababu ukienda dukani unanunua sigara unaweza ukavuta. Sometime pengine muuza duka anaweza kana busara kidogo akasema, wewe ni mtoto sikuuzi sigara, lakini huyo mtu mzima anayevuta anaweza kampa mtoto sigara pia akavuta, kwa sababu kuna watu wengi wanakaa kwenye magenge na watoto. Kwa hiyo watu kama wale hawaoni tabu kuwavutisha watoto sigara, na ndio wanaoanza kuwavutisha. Kwa sasa uvutaji wa shisha ni kama sigara, ni kwamba hauna umri, kwa sababu mtu yoyote anaweza akaenda sehemu na pesa yake akanunua akavuta.
Napenda kushukuru Mamlaka ya Mapato Zanzibar kuandaa siku ya leo kwa ajili ya sisi wadau mbalimbali kufikisha taarifa pamoja na mabadiliko yaliyofanyika na mamlaka hii kwa Wazanzibari wenzetu huko mitaani. Tunashukuru Mamlaka ya Mapato Zanzibar kwa ajili ya elimu hii, kutumia muda wao kutuelimisha, na pia tunashukuru kwa hata hauheni walizozitoa katika mabadiliko yao kutokana na baadhi ya sekta katika nchi kupunguziwa kodi na pia aina ya kodi nyingine kutolewa ufafanuzi zaidi ili kuepukana na changamoto za kuepuka kodi. Tuendelee kufuata sheria.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Subira Salu.